أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يكفرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiendelea na mlango wa 25, babu al-amri bi adai al-amana, tukiwa tumeshasoma hadithi mbili katika mlango huu, inshallah leo hii tutaelekea katika hadithi ya tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa an Hudhaifah wa Abi Hurairah radhiyallahu anhuma qala, na kutoka kwa masahaba wawili, mmoja Hudhaifa ibn Yamani na mmoja Abu Huraira radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi wote wawili. Qala, wamesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani pia, kwamba yajma'u Allahu tabaraka wa ta'ala an-nasa yawma al-qiyama. Katika baadhi ya riwaya ndimo neno yawma al-qiyama, na baadhi ya riwaya nyingine imekuja hivi hivi tu, yajma'u Allahu tabaraka wa ta'ala an-nasa, atawakusanya Mwenyezi Mungu mtukufu watu, yani kwa kiyama hiyo. Fayaqumu almu'minuna, basi watasimama wenye kuamini, hatta tuzlafa lahumul jannatu, mpaka itasogezwa ikurubishwe kwa wao pepo. Wa maana tuzlafa ay tuqarraba, mpaka itasogezwa ikurubishwe karibu na wao pepo, tayari wakati wote kuingia. Yajmau Allahu tabaraka wa taala nnasa, atawakusanya Mwenyezi Mungu mtukufu watu. Fayaqumu lmuminuna, basi watasimama wenye kuamini, hatta tuzlafa lahum ljannatu, mpaka itasogezwa ikurubishwe kwa wao pepo, hapo karibu sana. Fayatuna Adama, basi kabla ya kuingia humo itakuwa muda mrefu wako hapo, na pepo imesogezwa imekurubishwa, lakini bado idhini haijatoka na hisabu ya viumbe bado haijamalizika. Fayatuna Adama, waumini watamwendea Nabii Adam salawatullahi alaihi, fayaquluna, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake nabii huyo, basi watasema waumini kumwambia mzee Adam, ya abana, ewe baba yetu, istaftih lana aljannata, tuombee ruhusa ya kufunguliwa milango ya pepo tuingie.
Kwa kuwa shauku yetu tena sasa imezidi mno, haizuiliki, haistahamiliki. Pepo ile pale karibu na sisi tunaiona, lakini bado mpaka sasa hivi milango haijafunguliwa. Istaftih lana aljannata, tuombee kwa Mwenyezi Mungu, tutakie ruhusa kwetu sisi kufunguliwa milango ya pepo. Fayaqulu, basi Nabii Adam akajibu kuwajibu waumini kwa kusema, wa hal akhrajakum min aljannati, nyinyi mmeingia mimi nikuombeeni idhini milango ya pepo ifunguliwe, kwani mnadhani liko jambo jingine lililokutoweni nyinyi katika bustani hiyo ya mwanzo ya asili aliyeniweka mimi Mwenyezi Mungu baba yenu pamoja na mama yenu Hawa? Mnadhani liko jambo ambalo akhrajakum, limekutoweni nyinyi min aljannati, katika bustani hiyo, illa khati'atu abikum, isipokuwa ni kosa la baba yenu, yaani kosa langu mimi. Wakati huu Adam anawazungumzia waumini, hakuna jambo lilokutoweni nyinyi katika bustani hiyo isipokuwa kosa la baba yenu. Kwa hivyo lastu bisahibi dhalika, mimi ninaona haya, naona jambo mustahili, halielekei. Mimi siye mtu wa kutaka idhini kufunguliwa milango ya pepo hii, najiona sistahiki, sina nafasi hiyo, kwa sababu nyinyi hakuna jambo lilokutoweni katika pepo hiyo au bustani hiyo isipokuwa ni kosa la baba yenu, na kwa hivyo mimi niacheni. Lastu laha, mimi siye mwenyewe milango hiyo, lakini sitakuvunjeni moyo wala sitakuacheni hivi hivi, ila nitakupeni wasia wangu. Naona mimi wasia wangu, idhhabu ila ibni Ibrahima, nendeni kwa mwanangu Ibrahim, nendeni kwa mwanangu Ibrahim ambaye khalilillahi, yeye ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Wa maana khalilillah aslu alkhullatu alikhtisas, na asili ya neno khulla alikhtisasu ni mtu ambaye amekusudiwa jambo, walistisaqu, na ni mtu ambaye yeye kapata uteuzi maalum, ameteuliwa na Mola wake. Waqila, na pamesemwa maanahu almahabba, maana ya khalil almahabba. Kwa hivyo kwa maana zote hizo yeye amekusanya kuhusishwa, yeye amekusanya vile vile kuchaguliwa, na vile vile yeye Nabii Ibrahim amekusanya jambo la mapenzi makubwa kwa Mwenyezi Mungu, anapendwa mno. Nendeni kwa mwanangu Ibrahim Khalilillah, aliyehusishwa, aliyechaguliwa, ambaye ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani amethibitisha hayo kwa kusema wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, na amefanya Mwenyezi Mungu kumfanya Ibrahim kuwa ni mwandani wake, yaani kipenzi chake mkubwa. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu amesema wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimati, na kumbukeni Mwenyezi Mungu alipomfanyia mitihani mingi ya maneno mengi huyu Ibrahim, faatammahunna, yeye akatimiza mitihani yote, kwa maana amefaulu, hakuna pahala ambapo alianguka. Qala, Mwenyezi Mungu akamwambia inni jailuka linnasi imama, hakika mimi nimekufanya Ibrahim kwa watu wote wewe ni imam, wewe ni kiongozi. Kwa hivyo Nabii Ibrahim amejaribiwa mitihani yote na akaifaulu, na mmoja katika mitihani yote, mmoja uliokuwa mgumu zaidi kuliko yote ni pale amri ya Mwenyezi Mungu ilipomwambia huyu mwanao mchinje, na yeye mwenyewe akawa tayari anamshauri mwanawe kwa kumwambia inni ara fil manami anni adbahuka, hakika mimi huwa ninaona katika usingizi wangu siku zote mwanangu nikilala kwamba mimi nakuchinja, na ndoto ya mitume inakuwa ni wahi. Fandhur madha tara, mwanangu sasa angalia nini unaona wewe maoni yako. Qala, mtoto ambaye alikuwa ni Nabii Ismail akajibu kwa kusema ya abati fa'al ma tu'maru, ewe baba fanya kama vile ambavyo umeamrishwa, satajiduni insha Allahu min as-sabirin, na utanikuta mimi akipenda Mwenyezi Mungu ni miongoni mwa wenye kusabiri, nitavumilia, nitasubiri. Huu ulikuwa ni mmoja katika mitihani mizito kwa Nabii Ibrahim. Nabii Adam anawaambia waumini, Idhhabu ila ibni, nendeni kwa mwanangu Ibrahim Khalilullahi, kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Qala, Mtume akasema, fayatuna Ibrahima, waumini wakati huo siku ya Kiyama, katika saa nzito, kwenye siku nzito, watamwendea Nabii Ibrahimu alayhi salam. Fayaqul, na wakifika watamwambia kama yale waliomwambia Adam, yani istafti lana aljanna, tutakie ruhusa sisi ya kufunguliwa milango ya pepo. Na maana istafti, isal lana fathaha, tuombee sisi kufunguliwa kwake milango hiyo. Fayaqulu, basi Nabii Ibrahim atajibu, lastu bisahibi dhalika, kwa hakika mimi pamoja na yote hayo mimi si mwenyewe siku ya leo hii. Siku ina heshima maalum, ina mtu wake maalum, mambo yanakwenda kwa daraja. Nakubali kabisa kuwa mmeelekezwa na baba aliye baba yetu mimi na nyinyi, kwamba moja kwangu, lakini mimi siye mwenyewe siku ya leo, siku hii kabisa. Nadhani nikuambieni wazi ya kwamba innama kuntu khalilan, mimi nilikuwa kipenzi kweli wa Mwenyezi Mungu, lakini min waraa waraa, huko nyuma ya nyuma, siku za nyuma kabisa zilizopita huko duniani, katika siku ya leo hii hata nafasi ya kipenzi anayo mwingine. Mimi si miliki yangu, sikuimiliki, siwezi kuchukua kifua mbele nikajigamba hii leo mimi si nafasi yangu, lakini ninayo haki ya kukupeni wasia wangu. Nasema kama mtume mmoyo, i'midu ila Musa alladhi, hebu mkusudieni huyu Musa ambaye kallamahu Allahu taklima, Mwenyezi Mungu amesema naye kwa maneno maalum, ajua yeye Mwenyezi Mungu maneno hayo. Mwenyezi Mungu amethibitisha hayo kwenye Qur'ani kwa kusema wa kallama Allahu Musa taklima, na akamsemesha Mwenyezi Mungu Nabii Musa kwa maneno maalum. Katika maneno hayo baadhi yake yaliyokuja katika baadhi ya sura za Qur'ani, Mwenyezi Mungu alisema naye Nabii Musa akamwambia, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi ssalata li dhikri inna as-sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba'a hawahu fatarda. Innani ana Allahu, hakika mimi ninakusemesha Musa, mimi ndio mwenyewe mwenye jina la Allah, yani Mwenyezi Mungu. Innani ana Allahu la ilaha illa ana, hakuna yeyote ambaye anafaa kuabudiwa ila mimi. Fa'budni, basi Musa niabudu mimi peke yangu. Wa aqimi salata, na usimamishe sala lidhikri, kwa ajili ya kunikumbuka mimi na kunitaja mimi. Mimi ndiye ambaye wa kukumbukwa na kutajwa na viumbe wangu saa zote, nyakati zote. Wa aqimi salata lidhikri inna saata atiyatu, hakika saa ya kiyama itakuja tu. Akadu ukhfiha, akadu ukhfiha, mimi nimekurubia kabisa kuificha makusudi, au nimeificha hasa makusudi. Litujza kullu nafsin bima tas'a, ili ipate kulipwa kila nafsi kwa mujibu wa juhudi yake, jitihada yake na amali zake. Kama ingelikuwa nafsi inajua lini itakufa au lini kiyama, basi wengine wangetumia trick maalum, wangekasimu umri wao kwamba kuanzia miaka fulani mpaka miaka fulani nitacheza katika dunia, nitafanya maovu katika dunia, nitastarehe sana katika dunia, lakini madhali inakia miaka yangu 20 au 10 au 5 au kadha, basi hapo tena nitakunja miguu moja kwa moja nirejee kwa Mwenyezi Mungu na nitaipata salama kwanza mimi mbele ya Mola wangu. Lakini hii saa ya kiyama au wakati wa kuondoka duniani mtu, Mwenyezi Mungu ameupita kusudi litujza kullu nafsin, ili ipate kulipwa kila nafsi bima tasaa, kwa yale ambayo ilifanya. Haya ni baadhi tu ya hayo maneno ambayo Mwenyezi Mungu amezungumza naye Nabii Musa. Nabii Muhammad anaambiwa wama kunta bijanibi turi idh nadaina, wewe hukuwepo upande wa mlima wa Sinai wakati sisi tulipomwita Musa tukanong'ona naye. Na katika aya nyingine waqarrabnahu najija, Tulikurubiana naye, kunong'ona naye, ukurubifu ambao Mwenyezi Mungu anajua yeye mwenyewe. Waqarrabnahu najiya. Sasa Nabii Ibrahim anawaambia i'midu, hebu elekeni, kusudieni ila Musa, kwenda kwa Nabii Musa alladhi kallama Allahu taklima, ambaye Mwenyezi Mungu amesema naye kwa maneno. Fayatuna Musa, watakwenda waumini kwa Nabii Musa na watamwambia yale yale ambayo walimwambia Adam na wakamwambia Ibrahim, yani istafti lana, tutakie ruhusa kwa Mwenyezi Mungu kufunguliwa sisi milango ya pepo tuingie tukapumzike kule. Fayaqul, Nabii Musa naye akasema lastu bisahibi dhalika, kwa hakika na mimi vile vile sikuwa ni mtu mwenye heshima hiyo, sikuwa ni mtu ninayestahiki kupewa umbele huo wa kwenda kutaka idhini katika siku ya leo waumini wafungulie milango ya pepo. Idhhabu, naona bora mwende, nendeni ila Isa, kwa huyo Nabii Isa ambaye yeye nina kiti amenizidi mimi kwa vyeo, amenizidi mimi kwa utukufu, kwa sababu yeye kalimatillahi wa ruhihi, ni neno tu la Mwenyezi Mungu na ni roho yake ambayo Mwenyezi Mungu anajua mwenyewe namna gani alimuumba. Hapakuwa na mchanganyiko wa mwanamke na mwanamume ili kuzaa kama vile wanavyozaliwa viumbe wengine. Yeye huyo amepata nafasi ya muujiza. Mwenyezi Mungu Mola wake anasema wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhin minhu, na Isa ni neno lake tu Mwenyezi Mungu ambalo ameliweka kwa mama yake Maryam. Neno gani hilo? Neno lenyewe ni kun fayakun, kuwa kiumbe kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu, fayakun, basi ikawa moja kwa moja pale pale ni kiumbe, kama yalivyokuja hayo kwa urefu kwenye Qur'an al-Karim. Wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadat min ahliha makanan sharqiyya, nakumbuka kwenye Qur'ani hii, kitabu hiki, habari ya Bibi Maryam mama yake Nabii Isa. Idh intabadat min ahliha, pale alipojitenga na watu wake, makanan sharqiyya, akenda upande wa mashariki ya msikiti wa Baitul Muqaddas. Wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min duniha hijaban, akajifanyia min dunihim hijaban, kinyume na hao watu wengine ambao ni wanaume, akajifanyia hijabu maalum, pazia maalum, asifike mwanamume yeyote msikitini huko, kajitengea mbali upande wa mashariki wa msikiti wa Baitul Muqaddas Yerusalem. Ikawa yeye mtaabadi, anaishi msikitini, anafanya mambo yake ya ibada msikitini tu, makana sharqiyya. Fattakhadhat min dunihim hijaban, akajifanyia kizuizi maalum, pazia maalum. Faarsalna ilaiha ruhana, basi sisi tukampelekea roho yetu. Roho huyo aliyopelekwa ni malaika Jibrilu. Faarsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya, Jibril akawa amemithilika kwa Bi Maryam kama ni kiumbe binadamu sawasawa, hakuna pahala ambapo amepungua katika mwili wa binadamu kama binadamu mwingine. Qala Bibi Maryam kumuona ameingia mwanamume katika sehemu ambayo kajitenga nayo mbali kabisa na wanaume, alisema kumwambia inni a'udhu birrahmani minka, hakika mimi najilinda kwa Mwenyezi Mungu mwenye sifa ya kuwa na rehema nyingi, minka, kutokana na wewe, kama umekuja na shari, kama umekuja na jambo la matamanio, kama umekuja kuingia humu kutaka ufanye jambo baya, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, ikiwa wewe umekuwa ni mtu mcha Mungu, basi mimi nakuweka kwa Mwenyezi Mungu zaidi. A'udhu birrahmani minka. Qala, malaika Jibril akajibu, innama ana rasulu rabbiki, hakika mimi ni mjumbe niliyetumwa kutoka kwa Mola wako, mimi ni mjumbe wa Mola wako bibi. Innama ana rasulu rabbiki, na nimekuja hapa liahaba laki ghulaman zakiya, kuja kukupa wewe kwa njia aliyoresemea Mwenyezi Mungu, sio njia ya machafu, sio njia ya mkutano baina ya mwanamke na mwanamume, ni njia ya amri ya kun fayakun. Liahaba laki, ili nikutunukie, nikupe wewe ghulaman zakiya, mtoto mwanamume ambaye atakuwa ni mtakatifu mwema kabisa. Qala Maryam akasema, kahoji, anna yakunu li ghulamun, kwa njia gani, kwa namna ipi? Hebu nifahamishe, hata mimi nitakuwa naye mtoto huyo mwanamume. Anna Li ghulamun walam yamsasni basharun, na wala sijapata ile njia ya kawaida ya kimaumbile, hajanigusa mimi kuniingilia mwanamume yoyote. Walam yamsasni basharun, isitoshe walam aku baghiya, na wala mimi sina kawaida ya kuwa ni asharati au mwanamke mwovu mwenye matendo machafu ya zinaa, mimi sinayo mambo hayo. Anna yakunu li ghulamun walam yamsasni basharun walam aku baghiya. Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyinun. Akajibu Jibril, hivi ameamua Mola wako, hivyo hivyo utapata mtoto kwa sababu qala rabbuki, ameamua Mola wako, huwa alayya hayyinun, ambaye yeye anasema jambo hili kwangu mimi ni jepesi mno. Walinajalahu ayatan linnas, na ili tulijalie jambo hili ni miujiza kwa watu wote duniani, waujue Mwenyezi Mungu uwezo wake mkubwa sana. Hahitaji Mwenyezi Mungu sababu kwamba lazima apatikane mwanamke na mwanamume ndio kiumbe kipatikane. Mwenyezi Mungu hahitaji sababu anapotaka jambo lake. Innama amruna li shay'in idha aradnahu, hakika jambo letu sisi tunapolitaka, an naqula lahu, ni kuliambia tu jambo hilo, kun, huwa jambo fulani, fayakun, basi huwa tu jambo fulani. Huwa alayya hayyin walinajalahu ayatan linnasi wa rahmatan minna, na ni rehma kwetu sisi. Wa kana amran maqdiya, na hilo likawa ni jambo lililokwisha hukumiwa, ikabidi lazima liwe. Kwa hivyo ilikuwa huyu Ruh Isa ni mtoto aliyepatikana kwa amri ya Mwenyezi Mungu, yakun fayakun. Amefasiri neno kalimatillahi kwamba yeye Nabii Isa ni neno la Mwenyezi Mungu. Nabii Musa anaambia nendeni kwa Isa kwa sababu yeye ni kalimatillahi. Aliposema kalimatillahi, utlaka ala Isa alayhi salamu dhalika, liliachwa neno hili kwa Nabii Isa alayhi salam kuitwa yeye ni kalimatullah. Umashuhuri wake anapojulikana yeye Nabii Isa ni kalimatullah, neno lake Mwenyezi Mungu. Liannahu khuliqa biamrihi, kwa sababu yeye Nabii Isa alayhi salam ameumbwa kwa amri yake Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka. Wa huwa qauluhu, nayo tamko lake kun, huwa, duna abi, bila ya baba, ni kalama tu basi yake. Na pale aliposema yeye ni kalimatillahi wa ruhihi, na ni roho yake, ai hu ruhi, yeye ni mwenye roho min Allahi, aliyepatikana kutoka Mwenyezi Mungu, la bitawassuti abi, si kwa mnasaba wa njia ya kati na kati ya kupatikana baba, ni roho moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu. Wakila, na pamesema maana ya roho rahmatuhu, ni rehema yake Mwenyezi Mungu. Yeye ni neno lake Mwenyezi Mungu na ni rehema yake Mwenyezi Mungu ya amri. Mithla qaulihi taala, mfano tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema kwenye Qur'ani, wa ayyadahum biruhin minhu, na waumini akawapa nguvu Mwenyezi Mungu kwa rehema itokayo kwake, ai birahmati, yani rehema tu. Na hapo vile vile rehema imetoa jina la roho, basi vile vile inasemekana hii Nabii Isa kuitwa yeye kalimatullahi wa ruhun minhu ni vile vile rehema. Waqila, na imesema vile vile sehemu nyingine, khalquhu, ni umbile lake, umbo lake kwa Mwenyezi Mungu namna alivyomuumbia. Kwa hivyo Nabii Musa akawaambia kwa kiyama waumini, nendeni kwa Nabii Isa ambaye yeye ni kalimatullahi wa ruhihi. Wakifika akamwambia Isa yale yale aliyowaambia Adam, Ibrahim na Musa, yani istaftih lana aljannata, tuombee sisi ruhusa ya kufungulia milango ya pepo. Fayaqulu Isa, Nabii Isa naye pia akajibu, lastu bisahibi dhalik, mimi si mtu mwenye fahari hiyo wala mwenye heshima hiyo wala mwenye cheo hicho kwa siku ya leo, isipokuwa mimi nakushaurini bora mumwendee Habibullahi Muhammadi, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Muhammadi. Yeye nendeni, ndiye mwenye siku hii ya leo, heshima yake anayo yeye, ashafaatu luzma analo yeye. Fayatuna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, hapo waumini wakamwendea Nabii Muhammadi, fayaqumu, wakimwendea Nabii Muhammad wakamwelezea yale yale ambayo wamewaelezea mitume wengine, istaftih lana, tuombe kwa Mwenyezi Mungu tutufaie na hivi na hivi. Hapo Nabii Muhammad akanyanyuka ende zake mpaka kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu, akasujudu hapo muda mrefu, na baadaye Mwenyezi Mungu Mola wake akasema naye mtume wake amwambie, ya Muhammad, irfa rasaka wasfa tushaffa, nyanyua kichwa chako basi ombea sasa na Omba lolote ni kwa ajili ya waumini, nami nitapokea maombi yako. Nabii Muhammad akajibu, kwa siku ya leo Mwenyezi Mungu, kwa hakika mimi innama la as'aluka nafsi wala as'aluka mali wala as'aluka binti, siombi kuiombea nafsi yangu makhsusi, wala siombi mimi kuombea kama labda nina mali yangu, wala simuombei mwanangu makhsusi. Innama as'aluka ummati ummati, kwa hakika ninachokuomba hapa leo mimi ni umati wangu tu, umati wangu tu. Fayaqumu, atanyanyuka, fayudhanu lahu, basi pataruhusiwa kwake yeye Nabii Muhammad kufunguliwa milango ya pepo, na wa mwanzo atakayeingia kwenye pepo ni yeye Habibullahi Muhammad, kama alivyotaja yeye mwenyewe Bwana Mtume katika baadhi ya riwaya iliyokuwa sahihi, anasema ati baba aljanna faastaftihu fayaqulu alkhazinu man anta faaqulu Muhammadun fayaqulu alkhazinu bika umirtu an la aftaha li ahadin qablak. Mtume anasema ati baba aljanna, nitaufikia mlango wa pepo mimi, faastaftihu, nitataka idhini ufunguliwe kama walivyonituma waumini, nenda ukatuombee kufunguliwe mlango huu. Fayaqulu alkhazin, mlinzi aliyewekwa pale Ridwan, malaika aitwaye Ridwan, mlinzi kwenye milango ya pepo, akauliza man anta, kwani wewe ni nani mwenye kuomba ruhusa hii? Akajibu mimi ni Muhammad. Basi hapo malaika akamwambia kwa hakika bika umirtu alla aftaha li ahadin qablaka, kwako wewe mimi nimeamrishwa nisimfungulie yoyote kabla yako. Kama wewe ni Muhammad, basi naam, wewe ndiye mwenyewe uliambiwa kwamba wa mwanzo utakayeingia huko. Faudhanu lahu, hapo tena kifuatiapo ambacho ndicho tunachokizungumza katika mlango wetu huu, babul amri biadai lamanati, mlango wa kuamrisha kutekeleza amana. Mtume katika kuendelea na hadithi hii akasema watursalu lamanatu warahim, na itapelekwa hapo amana pamoja na rahimu. Rahimu ni jamii ya familia, ukoo. Ukoo wa kila mtu hapo utasogezwa. Na maana ya maneno haya watursalu lamanatu warahim, vitu viwili hivi vikipelekwa, fayakumani, vikasimama, kwa hakika Allahu a'lamu kaifa yakunu dhalika, ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayejua vipi yatakuwa hayo. Maana amana si kitu ambacho utakikamata ukijue labda kuna kiwiliwili hata kitumwe kipelekwe, na wakati huu arrahim, ukoo si kama mitungu ya watu. Hivi ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu hapa au Mtume Mwenyezi Mungu hapa anazungumza lugha ambayo iaminiwe hivyo, ipokelewe hivyo, na zimekuja riwaya nyingi kuonyesha kwamba amali za mtu vile vile zitakuwa ni kiwiliwili kuanzia kaburini au siku ya Kiyama, itakuja mbele yake hali ya kuwa ni kiwiliwili kwa mtu ambaye anaweza kuzungumza naye. Akifika mtu kwenye mwana wa ndani kwenye kaburi, watu wataondoka, watakwenda zao, yuko katika pahala pa peke yake. Mwenyezi Mungu anasema kumwambia mja wake wakati huo, rajau watarakuka, wamesharejea nyumbani watu wote, wamekuacha peke yako hapa. Wafiturabi dafanuka, na kwenye udongo uliokuwa ni tani nyingi wamekufukia. Umeingia kwenye mji mwingine sasa, na uko kwenye mamlaka nyingine sasa. Walau dhallu maaka ma nafauka, na hata kama wangelidumu hapa kutoa machozi na kamasi na hivi na wakabaki hapa makucha kutwa, ma nafauka, wasingeweza kukunufaisha tena.
Zitamjia mtu amali zake kaburini kwenye mwanandani, swala ikenda upande wa kichwani, saumu inakwenda upande wa kulia wa mwili wake, ibada ya zaka inakaa kushotoni mwake, na mambo mengine khairati mengine yanakwenda mpaka miguuni. Qur'ani yeye inatufu kwenye kuuzunguka mwili wa binadamu, haina position maalum, imekuwa kama ni waziri ambaye hana wizara maalum, anaranda kwenye mwili mzima, anafanya kazi mwili mzima, na huku kila mmoja anasema kwamba wale malaika wanaokuja kumuuliza yeye, ikiwa ni ghadhabu amekuja nazo, basi amali zile husimama Zikatetea kwamba huyu amekuwa na vitendo kadha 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 kadha, sisi leo tunatetea asipigwe, asifanyweje, namna kama hivi. Zitakuja amali zake mtu kama ni sura ya kiwiliwili, ikiwa ni mtu wa kheri, zinakuja amali zake nzuri na sura naiona ya mtu ambaye anang'ara, mtu wa ajabu kabisa, anapendeza, harufu yake nzuri, sura nzuri, kila kitu kizuri. Amuulize kumwambia, man anta, nani mwenzangu wewe? Fawajhuka alkarim, uso wako mtukufu, rihuka tayyib, harufu yako nzuri. Wewe ni nani mwenzangu uliyekuja katika ulimwengu huu? Hapa pahala mimi nimeambiwa niko peke yangu, wewe ni nani? Atamjibu kwamba inni amaluka salih, mimi ni vitendo vyako vyema, nimekuja sasa kukupa mazungumzo, tutakaa mimi nawe pamoja. Hapa ndipo pahala ambapo marafiki binadamu anao watatu. Binadamu anakuwa na marafiki watatu mpaka dakika ya mwisho. Marafiki wawili wanabaki nyuma na mmoja peke yake ndiye atakayebaki naye milele. Watu watasindikiza mpaka kwenye mwanandani, watatua jeneza, watatua maiti ya mtu aifukie, angalau rafiki huyo anafika mpaka pale. Lakini vitu vingine, mali nini nini, vinabakia huku, nyumba iko huku haiendi, pesa zimekaa benki hazendi, mashamba amekaa pahala pake haondoki. Lakini angalau watu wake watafika mpaka kaburini, na wengine waingie chini kwenye kaburi, wapokezane, walaze mwili wa mwenzi wao. Lakini rafiki ambaye atabakia milele ni amaluka, in kana kariman akramaka wa in kana laiman khadhalaka faj'alhu salihan fa innahu amaluka. Rafiki watatu ni amal, vitendo. In kana kariman, ikiwa ni kitendo chema, akramaka, kitakutukuza na wewe, kikuheshimu, kikupe umbele, kikupe nusra, kifanye kutetea kabisa kwa hali na mali, usiguswe. Wa in kana laiman, na ikiwa kitendo chenyewe ni kiovu, ni kibaya, khadhalaka, kitakuacha mkono. Na amali mbaya zinakuja na kiwiliwili cha sura ya mtu mbaya, harufu yake mbaya, anatisha sana. Mwenyewe atamuuliza, wewe nani unaokuja saa kama hizi? Mbona sikutambui? Mbona uso mbaya? Mbona harufu yako mbaya? Wewe nani? Atamjibu, hatujuani mimi na wewe toka lini? Unanijua vizuri, wajitia pambani hivi sasa. Mimi ni vitendo vyako mwenyewe viovu, leo hii ndo nimekuja hapa kwa ajili yako. Kwa hivyo maneno haya tursalu al-amanatu warrahimu fayaqumani, Allahu a'lamu kaifa yakunu dhalika, kwa hakika Mwenyezi Mungu ndiye anayejua katika ulimwengu huo wa ghaibu usioonekana hayo mambo yatakuwa vipi. Warahimu, na hili neno rahimu alqaraba ni jamaa zake waliomhusu mtu kwa karibu sana, ndio huitwa rahimu Kiarabu, alqaraba. Wa innama khussa bidhikri, hapa limehusishwa kwa utajo, likatajwa arrahim ta'dhiman lishaniha, kwa sababu katika hadithi hii Mtume anaonyesha utukufu wa jambo lake, jamaa zake mtu waliomhusu karibu na yeye. Hapa patakuwa na mambo makubwa kuhusiana na karaba zake, vipi alikaa nazo, vipi mtu ukoo wake aliendelea nao, namna gani alivyowaenzi baba na mama na kaka zake, ndugu zake, dada zake, wajomba zake, maami zake, vipi namna alivyohusiana nao, vipi ameishi nao. Hapa ndipo pahala pagumu, aidha mtu familia ile itamzamisha au itamuokoa. Hapa ndipo pahala mtu anapata, anahitajia msaada wa jambo ambalo kafanya yeye mwenyewe. Basi Mtume anasema watursalu al-amanatu, itapelekwa hapa kutumwa amana. Na tumeitaja amana hiya riayatullahi, hiya riayatu lihuquqillahi, ni uchungaji wa haki za Mwenyezi Mungu. Itapelekwa amana warahimu na ukoo, fayakumani, vitasimama viwili hivi jambata sirat, katika pembe mbili za kitu kiitwacho sirat. Na sirat kwa hakika inafasiriwa lughatan, kwa kilugha at-tariq ni njia, wa shar'an, lakini katika upande wa kisheria neno sirat jisrun mamdudun, ni bridge, ni daraja maalum iliyotandazwa ikanyooshwa ala matani jahannam, juu ya mgongo wa jahannam. Yamuru alaihi ahlul mahshari, watapita juu yake briji hiyo, daraja hiyo, watu waliokusanywa wakafufuliwa, yani viumbe binadamu na majini watapita hapo. Basi Imekuja habari za sirati kutajwa katika baadhi ya riwaya za kwa sahihi vile vile ya kwamba wembamba wake ni wembamba kuliko wanyuzi, kuliko wauzi, na makali yake yanashinda chochote chenye kukata. Hapo ni pahala pa final, uamuzi wa mwisho. Hawezi kuvuka mtu salama kwenye njia hiyo isipokuwa awe ni tajiri sana wa amali. Amali yake ndio itamvusha hapa. Na mashahidi wawili hawa, al-amana warahim, vitakaa katika pande mbili. Amana anakaa upande wa kulia na arrahim anakaa upande wa kushoto, yani yaminan wa shimalan. Fayamuru, hapo basi watapita awalukum, Mtume anasema watapita wa mwanzo wenu, kal barqi, kama namna ya mweso, ni spidi ya light, namna unavyomwona mweso unavyomwesa wakati wa mvua, ikawa kuna mweso unamwesa, basi namna ile wako watu wakigusa tu, wakigusa kwa upande wa pili wataingia aljanna zamani. Hii ni kutokana na amali zao namna zinavyowavusha, haichukui hata muda mdogo, ameshaingia ndani peponi, milango itafunguliwa kule. Lakini sasa vipi kwenda kuingia ndani? Ni kupita kwenye sirati. Qultu, hapa Hudhaifa bin Yamani au Abu Huraira, ambao wawili hawa ndio wanaosimulia hadithi hii kwa Mtume, kasema hivi, mmoja wao anasema hapa ilibidi niulize, Mtume katamka neno fayamuru awwalukum kalbarqi, watapita wa mwanzo wenu kama mweso. Nikauliza bi abi wa ummi, kwa heshima zote ambazo mimi ninastahiki kumheshimu baba yangu na kumheshimu mama yangu, na kukabidhi Mtume wa Mwenyezi Mungu hivi sasa maneno haya, bi abi anta wa ummi, ai ufdika bihima, na kufidia wewe Mtume kwa heshima za wawili hao. Sasa wewe nasema na wewe kwa heshima zile ambazo baba yangu na mama yangu nakupa wewe. Maneno haya huyatumia sana Waarabu, anapotaka jambo aambiwe na mtu kikweli kweli, hasa huwa anamwambia bi abi anta wa ummi, hebu niambie kikweli kweli hasa hiki kitu maana yake nini? Ayu shay'in kamari albarqi, ni kitu gani hicho kama mpito wa mweso nini? Qala, Mtume akajibu, hujafahamu bado hapo? Akamwambia, alam tarau, kwani nyinyi hamjapata kuona kaifa yamuru, vipi mweso unavyokwenda ukapita, wayarjiu, na unavyorejea, fi tarfati aini, katika spidi ya mkepe wa jicho ile pata tayari, fi tarfati aini. Na aliposema fi tarfati aini, ay muddata wuqu'in aljafni ala aljafni, ni muda wa kuanguka funiko la jicho, yaani kope za juu kwenda chini, ndo mkepe wa jicho ule. Na binadamu kwenye dakika moja anakepya jicho lake mara chungu nzima, basi ni spidi ya mkepe wa jicho mmoja tu. Hiyo ndo maana yake kamari albarq. Thumma, kisha kuna wengine watapita kwa spidi ndogo kidogo, kutokana na amali zao chache kidogo zimepungua, lakini watapita salama, wataingia ndani. Kamari rih, watapita watu kwa spidi ya upepo unapokwenda pole pole kiasi fulani. Thumma, kisha kuna grupu nyingine itapita hapa kamari tairi, kama namna anavyokwenda ndege, kapungua kidogo spidi yake, ambaye ndege ndiye anapelekwa na upepo. Wa ashaddu rijali, na watu watakaokuwa wazito zaidi, tajri bihim a'maluhum, ambao zitakuwa zikiwapeleka wao kwa uzito amali zao. Watu wamechanganya changanya mijambo, hapa amefanya mema, hapa ameharibu, fanya ubaya, hapa amefanya hivi, fanya hivi, mambo hayakwenda vizuri sana. Kwa hivyo kuna watu watapita kwa miaka chungu nzima, kuna wengine miaka 10 hapo, wengine watapita kwa spidi ya light, wengine spidi ya upepo, wengine spidi ya ndege, wengine watumia miaka 10, miaka 50, miaka 1000, miaka 50,000, wanapita watu kwa muda mrefu. Kuna watakaosota kwa miaka 50,000, lakini kwa siku wataingia ndani. Wa ashaddu nnasi tajri bihim a'maluhum, na watu watakaokuwa wazito wazito kupita hapo ni wale ambao zitawapitisha amali zao, lakini ndogo sana amali zenyewe hazitoshi uzuri. Wa nabiyukum qaimun, na mtume wenu yani Nabii Muhammad atakuwa amesimama ala sirati, mbele ya hiyo njia yenyewe. Alipotamka ala sirati, anakusudia maana ya ala sirati indahu, mbele yake, sio kama atakaa juu yake.
Manabii hawakosiki kukaa juu hapo, kwa sababu wao ni maasumuna, wamelindwa kufanya uovu wowote ule utakaosababisha wasimame pale. Watakaopita pale ni viumbe wengine ambao si maasumuna. Viumbe wote watapita pale kwa mtihani wake Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wako wataovuka na wako wataanguka hapo. Wa nabiyukum qaimun, na mtume wenu yuko wima amesimama, ala sirati, mbele ya njia hiyo, ai indahu, yani mbele yake. Yaqulu, anaomba kwa Mwenyezi Mungu, mtume wa Mungu hapo, Rabbi, ee Mola wangu, sallim sallim, salimisha leo umati wangu vuke salama, kila aliyekuwa kanipata mimi na ujumbe ulionituma, ameishi kwa suna zangu mimi, kanipenda mimi kweli, basi sallim sallim, salimisha Mwenyezi Mungu leo wapite salama umati wangu leo. Mtume hakauki koo, mtume hasiti, yuko katika tamko moja tu, sallim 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 sallim. Vita vikubwa, watu wanapita kwa dakika chungu nzima hapo. Kuna wengine wakigusa wamepita ndani kule. Hatta taajiza a'malu libadi, itakwenda kwenda kwa wale waliopita pale wazito wazito, mpaka zitamalizika amali za viumbe, haziwezi kuwavusha tena. Vitendo vyake mtu amefanya kidogo sana, havitoshi. Aliposema taajiza a'malu libadi, ai yaani amali zao tadhufa, zitakuwa dhaifu, a'maluhum saliha, amali zao njema, an sur'ati lmururi, kutokana na haraka ya kutaka kupita pale, ala sirati, juu ya njia ile, zitamalizika kwa hakika, haziwezi tena kuwavusha. Kafika mtu pahala pagumu sasa. Hatta yajia rajulu, itafika wakati mpaka atafika mtu yuko kwenye njia, mpunda anauona ule pale, mlango ule pale, sasa kipofu cha mtoka sasa, amal hana tena. Hatta yajia rajulu la yastatiu saira, hawezi tena kwenda hata kwa kusota, haendi tena, kwa sababu hapo ni pahala panapopitiwa kutokana na amali za watu, hapapitiwi hivi hivi tu. Ndiyo maana Bwana Mtume akamwambia Aba Dharr al-Ghifari, jaddid safinata ya Aba Dharr fa inna al-bahra amiqun wa akthir min az-zadi fa inna as-safara tawilun wa akhlis al-amala fa inna an-naqida basirun wa khaffif al-himla fa inna al-'atabata ka'udun. Kamwambia maneno mazito mno, kamwambia Abi Dharr, nakupenda Abi Dharr sana, nakwambiaje, ninawasia nakupa, usichukulie zihaka zihaka hapa duniani, ni pahala umewekwa kwa majaribio. Fanya kitu cha kweli kweli, hujui lini Mwenyezi Mungu atazima pumzi zako. Kwa hivyo kila wakati uliokuwa una hai, uhai ni rasilimali yako, itumie vyema. Jadidi safinata, nakupa mfano kwamba wewe unasafiri kwenye jahazi, basi ifanye kuwa madhubuti sana jahazi yako ya kuvukia bahari, kwa sababu fa inna albahra amikun, bahari tunayokwenda kuivuka ni bahari yenye kina kirefu. Usifikiri ni maji ulioyazoea kutoka hapa mpaka kisiwani, kutoka hapa mpaka Dar es Salaam. Ni bahari yenye kina kirefu, ina current kubwa sana, ina mikondo ya ajabu, hakiwezi kupita chombo chochote hapo ovyo ovyo. Kwa hivyo jadidi safinata fa inna albahra amikun, halafu wa akthir min azadi, fanya nyingi sana zawadi ya bidhaa, chukua vyakula vingi, chukua maji ya kunywa mengi, chukua kila kitu cha safari. Fa inna safara tawilun, kwa sababu safari yenyewe ni ndefu sana. Ukifika njiani, kama mambo yatamalizika, utabakia tena hayo na utaanguka chini. Fa inna safara tawilun. Halafu nakwambia tena, wa akhlis al-amala, ifanyie ikhlasi amali yako, mkusudie Mwenyezi Mungu peke yake, usije ukapitisha kwenye moyo wako watu wanione kwamba na mimi siku hizi nimeingia msikitini. Ondosha kabisa fikra hiyo, wala usije ikapitisha kitu kwenye moyo wako ya kwamba ili nipate salama ya baba yangu, ameniambia kama nitaswali basi nitapata salama, nitapata baskeli, nitapata hivi, nitapata hivi, lakini kama haniendi msikitini itakuwa hivi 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 hivi. Kwa hivyo unakwenda kumuonyesha mzee labda. Wala isije ikapita katika moyo wa mtu kwamba nikifanya jambo hili la kheri nitapata kitu kingi duniani. Ondosha kabisa, iwe ni kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu peke yake. Wa akhlis al-amala fa inna an-naqida basirun, kwa sababu mwangalizi wa amali anaona, hadanganyiki, huwezi kumkhadaa, anaona mpaka ndani ya moyo nini kinawazwa kwenye moyo. Waalamu anna Allah yahulu baina al-mar'i wa qalbihi, tambueni kwamba Mwenyezi Mungu ilmu yake inapita kati ya mtu na moyo wake. Kabla hujaanza kuwaza, Mwenyezi Mungu lampitia yeye kwanza jambo lako, halafu ndio unapata kuliwaza. Halafu Mtume akamwambia tena Abi Dharr, Wakhafifi lhimla, ufanye uwe mzigo wako wa kuchukua ni mzigo ambao ni mwepesi sana, usiwe na luggage ambayo itakutaabisha. Hapa duniani tu kama utakuwa na excess luggage, inabidi ungojee watu wengine waliokuwa na mizigo midogo midogo mepesi mepesi, uwaombe, bwana, pitishieni kidogo, manake ruksa niliopewa mimi hapa kilo zangu zimezidi mno, kwa hivyo nakuomba. Na ukimpata vyema, ukumpata fumua mizigo, hawana imani watu, fumua, wacha kila kitu hapa hapa hapa, tunakupa kilo kadhaa ndio upite nazo. Hapa duniani mambo hayo, ukiwa na excess luggage huendi nao, sikwambii huko tena. Wakhafifil himla, na ufanye mwepesi mzigo wako wa madhambi. Fa innal asabata kaudun, kwa sababu kizingiti tunachokwenda kukivuka ni kizingiti kigumu, kizingiti kizito. Mtu peke yake yuko mikono mitupu, tabu kupita. Sikwambii tena kuna na mzigo umemwelemea, ndio kabisa. Kwa hivyo hata yajia rajulu, itakwenda kwenda mpaka afike mtu la yastatiu saira, hawezi tena kwenda kwenye sirati illa zahfa, ila mwendo ni wa kusota. Sasa ana crawl, anakokona sasa, huku analia, kishakata tamaa, anahisi sasa hivi au halafu katumbukia jahannamuni, anaiona ile ya rindima, anakwenda kwa kusota. Sasa zimekwisha amali. Hapa ndipo pahala mtu atahisi majuto na uchungu katika muda wowote uliompitia duniani asimtaje Mwenyezi Mungu. Mtume anasema hakuna saa atakayonea uchungu mtu huko kiamani ni kuliko saa ambayo imepita duniani hakufanya jambo la kheri, kama angalau kumtaja Mwenyezi Mungu tu alau. Atajuta, kwa nini pale mimi nisiongeze kidogo, kwa nini pale mimi nisiseme hivi, nisifanye hivi. Hapa na hapa ndipo pahala mtu ambaye atapajutia, kwa nini nikadharau hata jambo lile dogo tu nikaliona halina neno, halina neno, hapa sasa limenikwamisha. Anakwenda mtu zahfa kwa kusota sasa, hana stamina tena. Wa fi hafatai sirati, na kwa bahati mbaya basi katika pembe mbili za hiyo sirati, kalalibu, kuna kitu kiitwacho kalalibu. Kalalibu hizi imekuwa ni jamu kallubin. Kalalibu ni wingi wa neno kallube, ikiwa moja inakuwa kallube, nyingi kalalibu. Nini kitu gani hiki? Wa huwa hadidatun ma'tufatu rasi, ni chuma ambacho kimeongezewa kule kichwani kikapindwa kikafanywa kama namna ya hook, kimepindwa kichwani. Na kwa mfano wa kuweza kufahamika na mtu wa kawaida, basi yuallaqu alaiha lahmu, kikipindwa. Kwa mfano ukipita kwenye maduka ya wauza nyama utaona nyama imetundikwa pale na uzito wowote, nyama ikipachikwa pale imekaa, ikipachikwa pale imekaa, ikipachikwa imekaa. Basi vyuma vile vinaranda, viko kuliani na kushotoni, kuna kalalibu. Sasa ni vyuma ambavyo vimeongezewa kwenye kichwa vikapindwa, yuallaqu alaiha lahmu, huning'inizwa juu yake nyama. Vyuma hivi muallakatun, vitakuwa ni vyenye kuning'inizwa, ma'muratun, ni vyenye kuamrishwa, vinakwenda kwa amri ya Mwenyezi Mungu, na si vyuma vya kawaida ambavyo mtu amevielewa duniani. Huko ni vyuma vingine, ni moto mtupu. Vyuma hivi kalalibu hizi ma'muratun, zimeamrishwa kufanyaje? Biakhdhi man umirat bihi, kumnyaka mara moja yule ambaye wataamrishwa kwamba huyo asipite, huyo anaokuja sasa hivi asipite kabisa huyo, na naam, hawezi kupita. Hakuna udanganyifu wala hakuna mbinu za kuweza mtu kuescape akakimbia pala hapo, labda akacross njia nyingine vile vyuma visimpate. Wala hakuna nafasi ya kusema nao wale walinzi wa jahannamuni, ukazungumza nao vizuri mkafahamiana na hivi na hivi, wakafanya mapendeleo. Wale wajumbe Mwenyezi Mungu anawataja kwenye Qur'ani hali itakavyokuwa. Alaiha tis'ata ashara, juu yake huu moto wa jahannam umewekewa walinzi wa kimalaika 19. Wama ja'alna ashaba nnari, na wala hatukuwafanya walinzi wa motoni illa malaika. Afahamu mzuri mtu, si kama wana nguvu za kibinadamu unasema kwamba nitapigana nao nitaweza hivi, kama walivyosema Makuraishi. Abu Jahal aliwaambia, ala, kumbe 19 tu, 19 tu.
Hivyo nyinyi Makureshi mtashindwa nyote nyinyi kukamatana na 17 na wawili, acheni peke yangu mimi nitaweza wawili. Wapi? Mwenyezi Mungu asema nini dhana yake huyu? Unadhania ni vijitu vilivyokonda konda binadamu tu, havina hata stamina nzuri? Hapana. Wama ja'alna ashaba nari, hatukuwafanya walinzi wa moto illa malaika, isipokuwa ni malaika. Wama ja'alna iddatahum, na hatukuitaja hiyo idadi ya 19 illa fitnatan lilladhina kafaru, isipokuwa ni fitna, mtihani kwa makafiri, waone kwamba mambo yenyewe hayo tu, kumbe sivyo ilivyo. Malaika hata kama atakuwa ni mmoja wa viumbe vyote kuanzia kuumbwa kwa Adamu mpaka kumalizika kwa ulimwengu, malaika mmoja tena atumie mkono, mkono huu atumie kidole kimoja tu, basi viumbe vyote vitavurugika vyote, kidole kimoja tu. Mwenyezi Mungu anataja nguvu za malaika kwenye Qur'ani. Uli ajnihatin, kuna wenye mbawa mathna mbili, wa thulatha na tatu, wa rubaa na nne, sio mwisho nne. Wayazidu Allahu fil khalqi ma yashau, na Mwenyezi Mungu huwazidishia katika kuwaumba watakao. Mbawa 600, mbawa 600,000, mbawa milioni 6, wana nguvu za kimalaika. Wewe tizama, malakul mauti anafanya kazi ya kutoa roho za viumbe katika wakati huo huo. Hivi sasa hivi kuna watu Unguja wanakufa, Pemba wanakufa, Dar es Salaam wanakufa, London wanakufa katika wakati mmoja. Hizo ni nguvu za kimalaika, hizo ni katika uwezo mwingine kabisa. Wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru. Na kwa upande mwingine, liyastayqina alladhina utul kitaba, ili wapate kuyakinisha wale ambao walikuwa kitabu kabla ya Qur'ani. Wayazdada alladhina amanu imanan, na wapate kuzidi imani ya kweli kweli hawa waumini, waone kwamba aha, idadi hii ndiyo imetajwa kwenye Taurati, kwenye Injili, kwenye Zaburi, na watazidi imani kwamba katika aya nyingine Mwenyezi Mungu amewazungumza malaika kwamba wao ni wenye mbawa mbili, mbawa tatu, mbawa nne na zaidi ya nne. Tena isitoshe, la yaasuna Allaha ma amarahum, hawamwasi Mwenyezi Mungu yale ambao amewaamrisha. Wayafaluna ma yumarun, alaiha malaikatun ghilazun shidadun. Tena sifa yenyewe malaika hawa ghilazun shidadun, wakali mno, wagumu mno, hawasemezeki. Halafu shidadun, wana nguvu mno. Ghilazun tena shidadun, la yaasuna Allaha ma amarahum, na watatumia nguvu na ukali bila ya kumwasi Mwenyezi Mungu lile ambalo ameamrisha. Sasa hapa watapata kuyakinisha waumini wanatoa kama angelikuwa mmoja angetosha, 19 basi mambo ni magumu zaidi. Wayazdada alladhina amanu imanan wala yartaba alladhina utul kitaba walmu'minun, na ili wasifanye shaka waliopewa vitabu na waumini wasifanye shaka kabisa. Waliyaqula alladhina fi qulubihim maradun, na ili wapate kusema wale ambao ndani ya nyoyo zao mna maradhi. Walkafiruna, pamoja na makafiri watasema puzi gani 19 19, madha arada Allahu bihadha mathala, nini kataka Mwenyezi Mungu kwa mfano huu 19? Wataona sisi ni watu tuna atomic bomb, sisi ni watu tuna nuclear, 19 tutawavuruga mara moja tu, wapi? Waliyaqula alladhina fi qulubihim maradun walkafiruna madha arada Allahu bihadha mathala kadhalika yudhillu Allahu man yashau wa yahdi man yashau. Aya kama hizi huwapoteze Mwenyezi Mungu, huwapoteza awatakao bila kutumia akili wenyewe pumbavu, wayahdi man yashau, na akawaongoa watakao. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, na hakuna anaojua jeshi la Mola wako likoje, hao malaika wakoje, illa hu. Kwa ufupi tu, yauma yarauna almalaikata, siku watu watakapowaona malaika kwa umbo liloumbwa nalo, siku watapoteremka kumtoa roho malakul mauti na wasaidizi wake chungu nzima, kikundi hakijulikani wangapi idadi yake. La bushra yaumaidhin lilmujrimina, hakuna furaha hata kidogo siku hiyo kwa watu waovu. Wayakuluna, na watapiga makelele waseme hijran mahjura, liwe mbali jambo hili, nisioneshwe, nisioneshwe. Atakataa kuwaona malaika kabisa namna walivyokaa. Basi kalalibu zile zitakuwa muallaqatun, ni zenye kutundikwa, zaning'inia. Maamuratun, ni zenye kuamrishwa, biakhdhi man umirat bihi, kumkamata na kumnyaka mara moja yule ambaye zimeamrishwa kalalibu hizi zimkamate. Mtume akaendelea kusimulia hadithi hii, anasema famakhdushun najin, kuna mwenye kuparwaparwa akarembarembwa na rakarambarambwa na koleo hizi, lakini najin, mwisho wake ataokoka na atafika kule mwili mzima umejaa viraka.
Kalalibu imekuja ikampitia puani ikamkosa kidogo, chupu chupu, imepita kwenye mgongo ikararua mgongo, imepita kwenye paja la mguu ikararua paja la mguu, imepita kwenye tumbo ikararua tumbo, shikio limechanwa kidogo, lakini najin, hatimaye ataokoka. Na aliposema makhdushun majruhun, kuna atakayejeruhiwa, wa mumazzakun, na atakayechanwa chanwa, hivi vyuma vitamchana chana binadamu, lakini kutokana na amali alizonazo na toba alizokuja kuzileta baada ya muda mfupi tu akaja kafariki, basi kidogo zile toba zina uzito wake maalum, mwisho wake aliokoka. Famakhdushun najin, basi kuna ambaye majruhun, aliyejeruhiwa vibaya mno, wa mumazzakun, na akachanachanwa, lakini najin, mwenye kuokoka. Halafu mwingine huyu wa mukardasun finnari, na kuna mwenye kusunukishwa, anasukumwa na kalalibu, zinamkamata, zinamnyaka, zinamtupa motoni. Kuna magnet maalum haiwezi kumwachilia, zinamkamata, zinamvuta, zinamtupa motoni. Na huku jahannam inasema ya mu'min asri fa inna nuraka yutfiuni, we mu'min, wacha kutangaa tangaa hapa, pita haraka, nuru yako yanizima mimi, mimi si kwa ajili yako, mimi na watu wangu maalum hapa. Mu'min anafukuzwa, pita haraka, unasota mpaka sasa hivi, wewe nenda nenda. Anapewa moyo, anashangiliwa. Kutakuwa na vitu maalum vya kumshangilia mtu, kumpa moyo, nenda, unafika bado kidogo tu, jikaze kidogo mwanamume, jikaze kidogo. Anakwenda mtu ataingia kweli janna. Haya mambo Mwenyezi Mungu ameyazungumza kwenye Qur'ani pale aliposema kwenye sura Maryam, alipozungumza kwenye aya akasema, fawarabbika lanahshurannahum washayatina thumma lanuhdhirannahum hawla jahannama jithiya thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala arrahmani 'itiya thumma lanahnu a'lamu billadhina hum awla biha siliya wa in minkum illa wariduha kana 'ala rabbika hatman maqdiya thumma yunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Mwenyezi Mungu anasema fawarabbika, naapa kwa utukufu wa Mola wako Muhammad, lanahshurannahum, tutawakusanya viumbe vyote, washayatina, na mashetani vile vile, thumma lanuhdhirannahum, kisha tutawahudhurisha wao, haula jahannama, pambizoni mwa jahannamu, jithia, wachuchame, wanyonge, wapiga magoti. Thumma lananzi'anna, kisha tutapembua, tutapambanua, min kulli shi'atin, kwenye kila gurupu la majini la binadamu, ayyuhum ashaddu ala arrahmani itiya, yupi kati yao aliyezidi mno kumwasi Mwenyezi Mungu mwenye rehema nyingi, alomfanyia jeuri zaidi ni nani? Tutapembua.